Mada yetu ya leo tunasoma fasihi kwa ujumla. Tunaposoma fasihi kwa ujumla, kuna maumbo makuu mawili ya fasihi ambayo tunaangalia, ambayo kuna fani na maudhui. Maumbo mawili ambayo tunaangalia ni fani na maudhui. Tunasema haya ni maumbo ya nini? Ya fasihi simulizi, fasihi kwa ujumla. Ina maana sasa tunapoanza na fani, je, fani imeundwa na nini? Fani kama fani, fani imeundwa na vipengele vifuatavyo: muundo, mtindo, matumizi ya lugha pamoja na wahusika. Wahusika. Hii ndio kipengele cha fani kimeundwa na vipengele hivyo ambavyo ni muundo, mtindo, matumizi ya lugha pamoja na nini? Pamoja na wahusika. Kipengele kingine ambacho tumesema tunakiangalia ambacho ni maudhui. Maudhui katika fasihi. Maudhui yenyewe imeundwa na dhamira, ujumbe, migogoro, mtazamo au mitazamo, falsafa, ndio kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba hivi ndio maumbo ambayo yameunda nini? Yameunda fasihi, yameunda fasihi ambao kuna fani, kuna maudhui, ambako fani imeundwa ndani yake na nini? Muundo, mtindo, matumizi ya lugha na nini? Na wahusika. Lakini tunaposema maudhui imeundwa na dhamira, ujumbe, migogoro, mitazamo na nini? Na falsafa. Na kwa tunapoenda kuihakiki kazi yote ya fasihi, lazima tuangalie vipengele hivi ambacho ni fani na nini? Na maudhui. Hata katika kuchambua kazi ya fasihi lazima uanze kuangalia kwamba fani vipengele vyake unavichambua sasa kwenye ile kazi ya fasihi, kwamba kipengele cha kwanza mfano muundo, kimetumikaje katika kazi ya fasihi simulizi, mtindo kimetumikaje katika kazi ya fasihi simulizi, matumizi ya lugha kimetumikaje katika kazi ya fasihi simulizi na vingine na vingine. Ukija katika upande wa maudhui hivyo hivyo, lazima uangalie kwamba dhamira imetumikaje katika kazi ya fasihi simulizi, ujumbe umetumikaje katika kazi ya fasihi simulizi, migogoro, mtazamo na falsafa. Sio tumeelewana hapo? Sawa. Sasa tuanze kuangalia kipengele kimoja kimoja. Tuanze na vipengele vya fani ambacho ni nini? Muundo. Sasa tunapokuwa tunaangalia muundo kama kipengele cha fani, muundo hapa tunaangalia namna kazi ya fasihi simulizi ilivyoundwa. Kuna riwaya, kuna nini? Kuna tamthilia. Kwa hiyo ndio kazi ya nini? Ya fasihi simulizi ina jumla ya vitu hivyo. Kuna riwaya, kuna tamthilia, kuna hadithi. Zote hizo ndio fasihi kwa ujumla ambazo tunazijua. Ambao fasihi tuliona jana kuna fasihi simulizi na fasihi nini? Fasihi andishi. Lakini tunapokuwa tunahakiki kazi ya fasihi kwa ujumla tunaangalia vipengele cha fani na kipengele cha maudhui. Tukienda katika fasihi simulizi tunapoihakiki, lazima tuangalie kipengele cha fani na maudhui. Tunapoenda katika fasihi andishi lazima tuangalie katika kipengele cha fani na nini? Na maudhui. Ya, kwa katika kipengele cha fani tumesema tunaanza na kuangalia nini? Muundo. Nini maana ya muundo? Muundo hii inaonyesha namna kazi ya fasihi ilivyoumbwa au ilivyotengenezwa au ilivyoundwa. Ndio tunasema tunaangalia nini? Ni muundo. Ni namna kazi ya fasihi simulizi ilivyofanyaje, ilivyoundwa. Sasa kazi ya fasihi simulizi inakuwa inaundwaje? Kuna aina mbalimbali za miundo. Mfano, kuna muundo wa moja kwa moja, muundo wa moja kwa moja, muundo wa moja kwa moja. Huu unatokeaje? Mfano tukizungumzia labda riwaya au tamthilia au kazi yote ya fasihi, unakuta inaumbwa, inaanza kumwelezea mtu kuanzia anazaliwa, unaona, anakuwa, Labda anasoma, labda anaoa, mwisho wa siku labda anafariki. Inaanza kumuelezea kuanzia maisha yake anapoanza mwanzo mpaka anapoishia. Hii tunasema kwamba ni kazi ya ni muundo, aina ya muundo wa moja kwa moja. Lakini kuna aina nyingine za muundo kama vile muundo rukia. Muundo rukia, unakuta muundo unaelezea jambo alafu mwisho wa siku unarukia kitu kingine. Mfano, tukiangalia labda Watoto wa Mama Ntilie, kama umeshakusomaga kitabu cha Watoto wa Mama Ntilie, unakuta kinaelezea tukio moja, kinafika mahali tukio lingine linarukiwa tena kabla lile moja halijafanyaje, halijaisha, afu mbele anakuja anaendelea na tukio lingine. Kwa hiyo ni aina ya ni mbinu ya kuumba kazi ya fasihi simulizi ambayo ni nini? Ni muundo ambayo ipo katika kipengele cha nini? Cha fani. Si hapo kwenye muundo tumeelewana. Kwa kuna muundo wa namna, kuna muundo wa moja kwa moja unaelezea kitu kuanzia kinaanza, kinakuwa na mwisho wake ni kipi. Lakini kingine kinaweza kuna aina tena nyingine ya muundo ambayo kazi haianzi, kazi inaanzia mwisho. Yaani unaanza kuona watu wako msibani wanazika. Mfano kwa kitabu kama cha Orodha, kama umeshakiona. Wanaanza kwamba watu wako msibani wanalia, wanafanya vitu kama hivyo. Alafu baada hapo sasa unajiuliza msiba umetokea kitu gani? Mbeleni sasa wanaanza kuelezea kwamba mwanzoni ilikuwa hivi. Yaani wameanza na mwisho, alafu mwisho wa siku anaelezea nini? Mwanzo. Ni aina ya muundo. Sio kama tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ni aina za muundo. Lakini sasa kuna kitu kingine kinaitwa nini? Inaitwa mtindo. Mtindo. Sasa hii pia ni moja ya kipengele cha fani. Katika mtindo hapa inaelezea vitu mbalimbali. Mtindo ule namna gani ile kazi imetengenezwa, imetumia mtindo gani? Mfano kuna mtindo mbalimbali ambao inaweza kutumika katika kazi ya fasihi. Mfano mtindo wa masimulizi, daiolojia, monolojia, nyimbo, barua na kadhalika. Kazi ya fasihi hiyo inakuwa inaundwa na vitu vingi. Mfano unakuta kuna tamthilia inaelezewa kwa mwisho. Ndani ya tamthilia unakuta tena kuna nini? Kuna masimulizi. Yaani ndani yake tena wanasimulia kitu kingine. Kwa hiyo tunasema huo ni nini? Ni mtindo wa hiyo kazi ambapo umetengenezwa. Unaona? Au unakuta kazi ya fasihi ina kitu kinaitwa dialojia. Dialojia ni majibizano baina ya mtu zaidi ya mmoja. Monolojia ndio mtu mmoja anakuwa anaongea yeye na nafsi yake mwenyewe kwamba nitafanyaje, yani nitaishije. Yeye anajiuliza kwa anajijibu mwenyewe. Unaona, lakini tukisema dialojia ni mtu anauliza, huyu anajibu, anauliza, huyu anajibu. Unaona, sio tumeelewana. Sasa yote hiyo ni nini? Ni aina za mitindo mbalimbali ambayo inatumika katika kazi za fasihi. Ehe, nyimbo pia zipo katika kazi za fasihi simulizi au fasihi andishi. Pia ni moja pia nini ya ipo ndani ya kipengele hiki cha nini? Cha mtindo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia mtindo, tunaangalia vitu hivi ambavyo vinaweza vikawa vimejitokeza katika nini? Katika kazi ya fasihi. Aidha ni fasihi simulizi au ni fasihi andishi. Mfano kuna kitabu kinaitwa Kivuli Kinaishi, ndio kusoma mbeleni huko. Kitabu kinaelezea au kuna kitabu hicho labda hicho Kivuli Kinaishi, kuna Nguzo Mama. Ndani ya kitabu cha Nguzo Mama humu ndani kuna nyimbo inaimbwa. Tunasema nini? Ni mtindo. Ambapo tunasema mtindo, si kuna nyimbo pia? Kwa ni moja ya mtindo. Au barua. Ndani ya kazi ya fasihi kuna barua. Mfano Orodha. Katika kitabu cha Orodha tunaona Furaha alipokuwa amefariki, ameandika orodha fulani ambayo ni sana nini na barua. Kwa hiyo ule pia ni mtindo wa mwandishi katika kazi yake, ametumia mtindo gani? Ametumia barua, ametumia vitu kama hivyo. Sika tumeelewana. Ya, kwa hiyo hicho ndio kipengele cha hiki, kipengele cha kwanza, kipengele cha pili. Kipengele cha tatu ni matumizi ya lugha. Matumizi ya lugha. Wengi wanasemaga lugha, sio matumizi ya lugha, inaitwa lugha, matumizi ya lugha. Lugha. Kwa hiyo ni matumizi ya lugha. Kwamba tunaangalia pia katika kazi ya fasihi kwamba matumizi gani ya lugha ambayo yamefanyaje? Yametumika. Mfano tunasema kwamba katika kazi ya fasihi labda kuna misemo imetumika, misemo, nahau, vitendawili, mafumbo, Matumizi ya lugha ambayo yamefanyaje? Yametumika. Kwa tunasema kwamba hiki ni moja ya kipengele pia ambacho kimeingia katika, ni kimoja ya kipengele cha fani ambacho mwandishi huwa anakitumia katika kuhakikisha kwamba kazi yake inafanyaje? Inapendeza au kazi yake inaonekana ni ya kiubunifu zaidi. Ehe, kwa anaweza kama ametumia ni riwaya au ni tamthilia, lakini ndani yake kukawa kuna nini? Kuna methali. Tumeandika methali hapa, misemo, nahau, kitendawili, mafumbo na methali pia hiyo. Kwa ndani yake kukawa kuna nini? Kuna methali anaelezea. Kuna misemo aina nyingi za misemo. Kwa hiyo yote ile tunaona ni kazi ni matumizi ya lugha ambayo yapo ndani ya kipengele cha fani. Mfano mtu anaelezea hadithi afu mwisho wa siku anasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, ndani yake ya ile hadithi au tamthilia au riwaya. Kwa mle ndani tunasema kile alichokitumia ni nini? Matumizi ya nini? Ya lugha. Hata matumizi mengine ya lugha ya Kiingereza pia yanaweza ikawa pia ni yaingia pia katika matumizi ya lugha. Mtu anatumia, anachanganya lugha. Inaingia pia katika nini? Kipengele cha nini? Cha matumizi ya lugha. Sio kama tuko pamoja hapo. Sawa. Kitu kingine ni wahusika. Kitu kingine ni nini? Wahusika. Kitu kingine ni wahusika. Tunapokuwa tunazungumzia wahusika hapa, tunaelezea kwamba namna gani kazi ya fasihi zinaumbwa kwa kutumia nini? Wahusika mbalimbali. Sasa tunapozungumzia wahusika, kuna wahusika halisi na wahusika wasio nini? Halisi. Wahusika halisi, wahusika halisi na wasio halisi. Kwa nini tunasema kuna wahusika halisi na wahusika wasio halisi? Mfano, mtu anaweza akawa ametumia labda kama mizimu, ametumia majini, umeona, katika kuelezea mambo yake, au anaelezea tu wahusika ambao kimsingi ukiwaangalia unaona kabisa hawa ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida uhalisia haupo. Tutakuelezea labda sungura akaongea akafanya hiki na hiki na hiki, yule sio mhusika halisi. Sungura hawezi akaongea, si ndio? Ya, kwa hiyo yule sio mhusika halisi. Lakini tunapozungumzia wahusika halisi unakuta mtu anamtumia labda mtu labda ambaye unaona kabisa ni mtu ambaye anafahamika au ni kitu ni uhalisia upo. Labda Juma akafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, unaona hapo kuna uhalisia, akaenda akaoa, mwisho siku akafanya hiki na hiki na hiki. Kwa wale tunasema hao ni wahusika nini? Wahusika halisi. Kwa sababu ni wanaonyesha uhalisia. Matendo yao kwanza wanaonyesha ni matendo ya uhalisia ambao kitu ambacho mwanadamu anaweza kukifanya. Mfano akapika, akatembea, akafanyaje, mwanadamu Juma ndo anafanya hicho. Lakini ukisema kwamba sungura akapika akafanyaje, yule sio mhusika halisi kwa sababu ni mtu ambaye ni kitu ambacho hakiwezi kikafanya hilo jambo. Sungura anaweza kuongea? Haiwezekani. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo kwamba tunapozungumza wahusika halisi, ndio wahusika halisi na sio halisi, ndio tunamaanisha hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio vipengele vya nini? Vya fani. Vipengele vya fani. Kuna swali? Hamna swali. Sawa. Kuna kipengele sasa cha pili ambacho ni cha maudhui. Tunakiangalia kipengele cha nini? Cha maudhui. Maudhui. Sasa hichi ni kipengele kimojawapo cha fasihi ambacho kinatumika pia katika kuumba nini? Katika kuumba kazi ya fasihi, aidha fasihi simulizi au fasihi andishi. Katika kipengele cha maudhui kuna vitu ambavyo tunaangalia ndani yake ambacho kuna dhamira, migogoro, ujumbe, migogoro, mtazamo na falsafa. Sasa tukizungumzia dhamira kama dhamira ni yale mambo ambayo mwandishi amekusudia kuyafikisha katika jamii au amekusudia kuyaelezea katika nini? Katika kazi yake. Inaweza ikawa ni riwaya au tamthilia. Lile jambo ambalo le wazo kuu ambalo mwandishi amekusudia kufanyaje? Kulielezea katika kazi yake. Wazo kuu au jambo ambalo mwandishi amekusudia Hadhira. Kwa hiyo ni wazo kuu au jambo ambalo mwandishi amekusudia kulifikisha kwa hadhira. Sio kama tunaelewana hapo? Ehe. Sasa tunapoangalia dhamira, tunaangalia yale mawazo makuu ambayo mwandishi amekusudia. Mfano, mwandishi anaweza kawa anaelezea jambo fulani kwamba hii tamthilia inaelezea hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku kukatokea watu wakaambukizwa ukimwi, walipoambukizwa ukimwi kwa sababu labda ya ngono zembe, mwisho wa siku akafariki na kitu kama hicho. Kwa hiyo tunapata ujumbe kwamba kumbe ngono zembe mwisho wa siku inapelekea nini? Maambukizi ya ukimwi. Umeona? Yaani ile jambo ambalo analizungumzia ile main, ile jambo ambalo analizungumzia kwamba yani mfano tunakuta katika riwaya labda ya orodha masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi yameelezewa sana, magonjwa ya zinaa kwa ujumla yameelezewa sana, kitu kama hicho. Au katika kitabu kama cha Takadini ambacho ni kitabu ambacho kinatumika sana. Kwenye kitabu cha Takadini tunakuta dhamira kuu au wazo kuu ambalo mwandishi amekusudia kulielezea pale ni kwamba mila potofu, kwa sababu ameelezea sana pale namna gani ambavyo mila potofu zimeathiri jamii. Watu wanaamini kwamba mtu albino sio mwanadamu wa kawaida, anataka uawe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema hizi hapa ni nini? Ni mila ambazo ni potofu. Au tunaona pia kwamba ukandamizwaji wa nani? Wa wanawake, kama mwanamke anaonekana hana nini? Hana haki. Ehe, tunamuona Sekai jinsi ambavyo alikuwa anafanya. Sekai alikuwa anaonekana hana haki kwa mzee Makwati na vitu kama hivyo. Lakini sio hilo tu, kuna kitabu kingine pia ambacho wanaelezea yani kwa undani. Ukisha kisoma mwisho wa siku unapata wazo kuu alilokuwa anakusudia hapa mwandishi ni lipi. Baada ya kusoma kile hapa alikuwa anakusudia kwamba kupinga kwamba umaskini ndio jambo ambalo alikuwa anakusudia kueleza hapa. Magonjwa ya zinaa ndio jambo ambalo alikuwa anakusudia kueleza hapa. Au watoto wa mama ntilie, unakuta jambo linaloelezwa pale sana masuala ya umaskini, masuala ya malezi kwa watoto, unakuta mzazi mmoja ndio analea watoto. Kwa hiyo zote hizo kwa ujumla tunaweza tukazielezea nyingi, lakini zote hizo kwa ujumla zinaelezea nini? Dhamira, lile wazo kuu ambalo mwandishi anakusudia kufanyaje, kulielezea katika nini? Katika kazi yake. Sijui kama tumeelewa vizuri hapo. Ya, kitu kingine ni acha dhamira, kuna kitu kinaitwa ujumbe. Ujumbe. Sasa ujumbe ni funzo analopata msomaji au hadhira, anayopata hadhira baada ya kusoma kazi ya fasihi. Umepata funzo gani baada ya kusoma kazi ya nini? Ya fasihi. Aha, umesoma kazi nzima ukagundua kwamba kwa hiyo kwa kazi niliyoisoma kwamba kumbe labda ukosefu wa elimu ni chanzo cha umaskini. Au licha tu ya kazi hizi vitabu kama vitabu, kuna hadithi unaweza ukasimuliwa mwanzo mpaka mwisho kwamba hii hadithi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, alafu mwisho wa siku ukaulizwa umepata funzo gani katika ile hadithi? Maana umepata funzo gani katika ile hadithi? Sasa ni ule ujumbe ambao umefanyaje, umeupata, ni lile funzo, umejifunza kitu fulani baada ya kusoma ile hadithi. Ehe, mfano kuna hadithi moja niliwasimulia ile kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaenda, kulikuwa na mfalme alikuwa na binti yake nzuri. Sasa yule mfalme kila alikuwa anataka kuja kumchukua binti alikuwa anapewa masharti kwamba upande huu mlima mpaka juu kule, ukishapanda kule kuna kiatu kizuri uje nacho uje umvalishe nani? Binti wa mfalme. Sasa kila aliyekuwa anakuja alikuwa anashindwa kwa sababu alikuwa akija akipita katika ile katika ule pori katikati, anasikia huyo huyo, mkamateni, mpigeni. Akiangalia nyuma, anashindwa, anarudi, anakata tamaa. Mwingine anakuja anaambiwa sawa, wewe unataka binti yangu, nenda kalete kiatu, nenda mpaka mwisho wa mlima utakuta kiatu uje nacho. Anaenda katikati anakuta bwana huyo huyo, mpigeni, mpigeni, mkamateni. Anashindwa kwenda, anarudi. Yani kwamba ile mfalme alichotoa kigezo ni kwamba hukutakiwa kuangalia nyuma hata unaposikia yale makelele. Sasa wengi walikuwa wanaangalia nyuma wanashindwa, wanarudi. Akina huyo mkamateni, mpigeni, anaangalia nyuma, akishaangalia nyuma anaambiwa umeshashindwa basi.
Anarudi. Akiangalia nyuma sasa ndo akaja mmoja yule akapita pale. Wakati anapita anaenda akaongea na mfalme akamwambia nenda akachukue kiatu. Akapita akawa anapita kwenye msitu. Wakati anapita akawa anasikia makelele. Ila yeye hajageuka nyuma mpaka akaenda moja kwa moja, makelele yanazidi lakini ndo anazidi kwenda. Akaenda moja kwa moja mpaka kule akachukua kiatu, mwisho wa siku akaja nacho. Akamvisha binti mfalme, akawa ameshampata. Kwa hiyo tunajifunza kitu gani hapo? Ni kwamba uvumilivu. Umeona? Hata kama kuna unapambana katika mambo fulani lakini tuwe na nini? Na uvumilivu. Sasa lazima, ndio maana nikazungumza kwamba ujumbe ni funzo analopata mtu baada ya kusoma au hata kusikiliza kazi ya nini? Kazi ya fasihi simulizi. Baada ya umeshasikiliza ile kazi, mwisho wa siku sasa umepata kitu gani? Umepata kitu gani kinachokufundisha? Ujumbe gani? Naweza kuzungumzia riwaya, tamthilia au mashairi, lakini hata hadithi tu unaweza ukawa umepata nini? Unaweza ukawa umepata ujumbe mzuri. Kwa hiyo ndio kitu cha namna hiyo. Ya, kitu kingine tunachotaka kuangalia hapa ni migogoro. Migogoro. Ehe. Migogoro hii ni moja pia ya kipengele cha maudhui ambacho tunakiangalia siku ya leo. Tunapozungumzia migogoro, hii ni mivutano. Mivutano baina ya pande mbili. Baina ya pande mbili ambazo pande hizo inaweza kuwa mtu mmoja na mtu mwingine, au kikundi na kikundi kimoja na kikundi kingine, au hata mtu na kikundi, mtu na kikundi. Kwa hiyo hii ndio tunasema ni nini? Ni mgogoro. Kwamba ni ile ukinzano au mvutano. Kwa hiyo katika mvutano au ukinzano. Ukinzano ni mvutano au ukinzano baina ya pande mbili. Baina ya pande mbili. Na hii inatokana na hii tunazikuta kwenye riwaya, tamthilia, hadithi, na lengo yake ni kuibua nini? Hisia fulani au funzo fulani au ujumbe fulani au dhamira fulani. Ndio lengo kwa nini mwandishi anakuwa anatumia hiyo. Ngoja tuangalie vizuri hapa. Yeah. Sasa migogoro tunapoiangalia ni kwamba ule ukinzano, mvutano baina ya pande mbili. Mfano, unakuta kunakuwa kuna hadithi fulani au riwaya fulani au tamthilia fulani inakuwa inasimuliwa, lakini mwisho wa siku unakuta kuna watu wawili walikuwa wanavutana katika jambo fulani, lakini pale wanapokuwa wanavutana, mwandishi anapokuwa ameandika hiyo kazi, lengo lake ni wewe upate kitu fulani, upate dhamira au upate funzo fulani. Kwa hiyo analifikisha kwa njia ya migogoro. Mfano, labda tukisema labda tukipiga mfano kwamba ya migogoro hapa, tunaweza kuchukua labda mfano ya kitabu cha Takadini. Hapo kulikuwa na mgogoro kati ya Takadini na Namu. Yaitwa Namu. Takadini na Namu. Huyu ilifikia mpaka kiwango akampiga huyu akamjeruhi kwenye mguu. Lengo ni kwamba walikuwa wana mgogoro, walikuwa hawana maelewano vizuri. Na kitu kikubwa ni kwamba huyu Takadini kulikuwa na binti fulani alikuwa anampenda sana. Huyu binti alikuwa anampenda Takadini, ambaye Takadini alikuwa nani? Ni zeruzeru au albino anaita. Sawa. Ni albino, lakini sasa huyu Takadini alikuwa anampenda sana nani? Huyu binti alikuwa anampenda sana nani? Alikuwa anampenda sana Takadini. Na Takadini akawa pia anampenda huyu binti. Lakini Huyu Namo akawa anampenda huyo huyo binti ambaye anampenda Takadini, lakini huyo binti hampendi nani? Namo. Umeona? Ndio chanzo cha mgogoro, kwamba huyu akawa anasema, anamwambia kwa nini wewe unanichukulia binti na unanichukulia mtu ambaye ni mpenzi wangu. Kwa hiyo ikawa ni shida, ikawa ni walipokuwa wanakutana ikawa ni mgogoro, lakini alianzia fujo ni huyu. Lakini hapo ni nini kilichokuwa kinatokea? Ni mgogoro, lakini tunapata pia dhamira ya nini hapo? Dhamira ya mapenzi ipo hapo, inafanyaje? Inaendelea. Kwa hiyo lengo, mwandishi anakuwa anaonyesha mgogoro fulani, lakini kwa lengo la wewe upate nini? Ujumbe fulani au upate dhamira fulani. Ehe. Kwa hiyo katika kila mgogoro ambao tutakuwa tunauona, lakini ndani yake huo mgogoro kunakuwa kuna nini? Kunakuwa kuna lengo la kupata ujumbe. Ehe. Kwamba sawa, hao wamegombana, lakini sisi tulichosoma tumepata kitu gani? Umeona? Ehe. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Kwa sababu migogoro mingi katika kazi za fasihi mwisho wa siku inakuwa na suluhisho, haiachwi vile vile, ili sasa msomaji aweze kupata kitu. Sawa, mgogoro umetokea huo, lakini suluhisho lake ni lipi, ili msomaji aweze kupata ujumbe pamoja na dhamira nzuri. Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa mgogoro, kwa tumeona ujumbe, tumeona kwenye maudhui, tumeona dhamira, ujumbe, mgogoro. Ehe. Kuna kitu kingine pia hapa tukiangalie, kuna issue ya mtazamo. Ya, kwa hiyo kwenye mgogoro nadhani tumeelewana vizuri kwamba migogoro mbalimbali inakuwa ipo kwa lengo la kuibua hisia fulani au kwa lengo la kuibua ujumbe fulani kwa nani? Kwa hiyo la kuibua ujumbe fulani kwa hadhira. Kwa hiyo ndio issue iko hivyo. Issue nyingine ni mtazamo. Mtazamo kunakuwa sasa na mtazamo yakinifu au mtazamo dhanifu. Kwenye mtazamo hapa tunazungumzia kwamba kuna mtazamo dhanifu na nini na yakinifu. Sasa hapa kipengele chetu cha mwisho hiki kwamba tunaangalia sasa hii mitazamo, tunaposema dhanifu na yakinifu ni kwamba tunaangalia mwandishi alikuwa na mtazamo gani katika kazi yake nzima. Mfano, unaweza kusoma kazi nzima ukaona kwamba mwandishi ana mtazamo wa kidhanifu. Mtazamo wa kidhanifu ni mtazamo ambao mtu anaweza kadhani, mfano mtu kuwa maskini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Ndio mtazamo nini? Dhanifu. Mungu ameumba wengine matajiri, wengine maskini, iko hivyo tu, hamna mtu atakaye kiuka ukweli wa Mungu. Lakini mtazamo yakinifu ni kwamba ule unaangalia mambo kisayansi kwamba inawezekana ukawa maskini lakini ukapambana ukawa nani? Tajiri. Hakuna mtu ambaye ni maskini kwa mapenzi ya Mungu. Wote tumezaliwa kwamba tufanyeje? Tupambane. Hakuna yule aliyezaliwa maskini wala aliyezaliwa nini? Tajiri. Kwa hiyo kwa kuisoma kazi ya mwandishi unaweza kujua huyu ana mtazamo dhanifu au mtazamo yakinifu.